I know I mess up all the time. I'll never be perfect for you. No. Believe and pray, that's all I can right now. Crying for you, waiting for you to come.
Sana. Ushalia sana. Sasa Mungu anasema badilisha maombi. Sawa? Mwaka huu ni mwaka wako. Mwaka huu ni mwaka wako. Amini.
Jesus.
Kupitia mafuta ya baba yangu Amiri Jeshi Mtume Michael Monga. Amini neno hili. Amini neno hili inaenda kuwa kwa jina la kuliko majira. Wanakuona kama mjinga mtumishi wa Mungu. Kama mjinga hivi eh? Kama mjinga eh? Unapoteza muda sana. Haufai. Tafute pesa. Kazi tu Mungu. Lakini ukija kuinuka utakuwa na spidi kuliko majira. Haleluya. Ukija kuinuka
Kweli itatuweka huru. Kweli nini? Kuna vitu haujui, vitu usivyovijua hivyo ndivyo vinavyokusumbua, lakini vitu unavyovijua havikusumbui. Nguvu za giza zinaoperate wakati hazijulikani. Zikijulikana zinakuwa batili, zinakuwa hazina nguvu. Ndio maana mchawi unayemjua hawezi kukuloga tena. Anayekuloga ni mtu ambaye haumjui. Yamkini ni mtu wa karibu, ila hujuaki kama ni mchawi. Huyu ana uwezo wa kukuloga. Lakini ikiwa ukijua kama fulani ni mchawi na akajua kwamba umemjua, hawezi kukuloga tena, na kuzimu anapewa adhabu. Na ndio maana ukiona mtu akiitwa uchawi anaenda kukupeleka kwa mjumbe, huyo ni mchawi kweli. Haleluya. Ukiona una mtu anaitwa uchawi na akaenda kukupeleka kwa mjumbe akasema mwambie anionyeshe uchawi wangu uko wapi, huyo mtu ni mchawi kweli, kwa sababu anajua adhabu atakayoipata kuzimu. Maana sheria namba moja ya uchawi ni kwamba usijulikane, usijulikane na watu wasijue kwamba wewe ni mchawi. No, na ndio maana Biblia inasema hivi, wanavaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Ni kwamba wanaonyesha matendo ya utakatifu lakini ndani mwao ni watu wabaya. Na mahali pekee wanapotaka kuishi ni makanisani, zaidi kwenye vitengo vya maombi na vitengo mbalimbali, ili waweze kudaka ama kujua siri za kanisa ili wakaloge vizuri. Ama mtu ambaye ametabiriwa jambo jema, wanataka wachukue lile neno waende nalo kuzimu, wafanye jitihada zao wazuie lile neno lisikufikie. Kwa hiyo wanapenda kukaa mahali kwenye siri. Ndio maana waombaji wewe ni makini, mnaweza mkaingiliwa na mchawi humo ndani ili aweze kuwapeleleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nini anaingia na uchawi? Uchawi anauacha nje, anaingia yeye kama yeye, kwa sababu anajua hapa ni fire na uchawi haviwezi vikaendana. Uchawi ni sawa na nguo, wanauvuaga hivi, unauvua unaingia, unakuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anaingia tu ili kuweza kupata taarifa ya kinachoendelea kanisani ili akaroge vizuri. Kwa hiyo aina ya pili ya uchawi ni ya ufungulivu, nimesema ufungulivu wa neno. Kwa hiyo ukilijua kweli, nayo kweli itakuweka nini? Huru. Kuna wakati watu wanafunguliwa hata hawajawekewa mkono, kupitia kusikia neno likiingia ndani mwako linashambulia Roho yoyote inayozuia neno la Mungu kufanya kazi ndani yako. Kwa hiyo neno likiingia, automatically kuna pepo anachomoka pasipo wewe kujua. Watu wengi wanafikiri tu mpaka mtu adondoke agaregare ndio anafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa tu wamekaa hivi hivi na anafunguliwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amini neno, wakati wa neno ndio maana wanasema inakubidi uwe tension kabisa, uweze kufuatilia, kwa sababu katika kusikia unashangaa uvimbe unafanyeje? Unachomoka. Kupitia kusikia unashangaa maumivu mgongoni inachomoka. Kupitia kusikia unashangaa bibi anayekusumbua anaondoka. Haleluya. Kupitia kusikia, kwa sababu neno ndiyo Mungu linaingia ndani ya mtu. Neno ni Mungu, akiingia ndani yako lazima afanye kazi ya kuondoa vilivyo vichafu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nataka niwaambie kwamba wakati wa neno hakikisha usikie. Yamkini nisikufikia kule kuwekea mkono, lakini neno lina uwezo wa kukuponya hata kabla sijakuwekea mkono. Ni aina ya pili ya ufungulivu, ufungulivu kupitia neno la Mungu. Sema ufungulivu kupitia neno la Mungu. Sema ufungulivu kupitia neno la Mungu. Amen. Na namba tatu ni ufungulivu kupitia maamuzi. Ufungulivu kupitia nini? Maamuzi. Kuna ufungulivu huu kupitia maamuzi ni mzuri sana. Sema ni mzuri sana. Sema ni mzuri sana. Ili mtu afungwe, kuna kitu kilimpelekea ufungwa, tabia ama hali fulani. Amen. Kwa hiyo wakati mtumishi wa Mungu anapofundisha neno la Mungu na linaingia ndani ya mioyo ya watu na linagusa baadhi ya tabia ama baadhi ya situation zinazokupelekea kutenda nini? Dhambi. Wakati utakapoamua